Mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa amepiga marufuku wachuuzi na wafanyabiashara mkoani humo kusafirisha mazao ya chakula kwenda nje ya nchi. Galawa amefikia uamuzi huo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari mjini Vwawa na kuongeza kuwa wachuuzi na wafanyabiashara mkoani humo wamekaidi agizo la serikali la kuzuia mazao ya chakula yakiwemo mahindi kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa kamili.
Hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu, mkoa wa Songwe ulikuwa umezalisha tani 990,000 za mazao ya chakula, ikiwa ni katika msimu wa kilimo wa mwaka 2016-2017 na hivyo kuvuka lengo kwa asilimia 92. Pamoja na kuwepo kwa mavuno hayo, uongozi wa mkoa wa Songwe umebaini kuwepo kwa wafanyabiashara wachache wasio waaminifu ambao wamekuwa wakiuza chakula nje ya nchi na hivyo kukiuka agizo la serikali.
Kama ambavyo kauli ya serikali aliitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuwa mahindi hayatakiwi kutoka kwenda nje ya nchi, na yatatoka kwa kibali, sio kupeleka mahindi, kupeleka unga ambao tayari ulishakobolewa, umeshaongezwa thamani, ndio wanaweza wakapata kibali cha kutoa nje. Kwa hiyo hili agizo hili lilitoka ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo na sisi kama Songwe pale mpakani mahindi hayaruhusiwi kutoka kwenda nje ya nchi.
Kauli hiyo ya Galawa inaungwa mkono na wafanyabiashara pamoja na wachuuzi wa mkoa huu wa Songwe.
Upande wa mkoa wa Songwe mahindi hayatoki nje. Nadhani mahindi yote yamebanana hapa hapa ndani, na ndio maana unakuta hata bei pia zinakuwa zinakosa mwelekeo.
Kutoka labda tuwekee gunia labda nitakuwa liuzwe 80,000, yakiwa yako ndani unaweza kukuta yanauzwa 30,000 gunia.
Wakati wachuuzi na wafanyabiashara wanapongeza na kuunga mkono agizo la mkuu wa mkoa wa Songwe, wakulima nao wakatoa kilio chao.
Mimi ni mkulima, nimevuna mahindi gunia 70. Sasa hayo magunia hatuelewi tupeleke wapi. Tulikuwa tunaomba serikali itufungulie soko la humu Tanzania ndani kwa ndani, ili na sisi tuwe tunanufaika. Lakini kwa sasa tunaathirika, hatuelewi tupeleke wapi. Mbolea ni bei ghali, 70,000 mbolea ya kupandia, lakini gunia la mahindi tunauza 30,000. Unakuta ukianza kulima unaathirika, upati kitu.
Mkuu huyo wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa anatumia mkutano huu wa waandishi wa habari kufahamisha umma kuhusu ziara ya siku 5 ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ataifanya mkoani hapa kuanzia tarehe 20 hadi 24 mwezi huu. Kutoka hapa Vwawa mkoani Songwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.